Darasa la saba safi, wazazi safi. Awali ya yote nitoe shukrani za dhati kabisa kwa mkuu wa shule ya msingi Kiwira, ambaye alitupa mwaliko huu mzito kabisa, na sisi hatukutaka kuukataa wala kuupinga. Ndio maana tuko mahali hapa, na mimi ninayeongea naitwa Kasenti Jafari, ndiye afisa habari na mawasiliano wa Aliko Mwaiteleke Foundation. Na machache ya kuzungumza kabla sijamsimamisha mgeni rasmi ambaye ataenda kumaliza mambo yote ambayo amemwakilisha mkurugenzi wetu wa taasisi. Nami na vipengele vichache ambavyo nitavigusia kidogo nilivyovisikia kwenye hotuba pamoja na risala ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kiwira. Jambo la kwanza kwenye sekta yangu ya michezo, wanasema ukikaa na walidi lazima unukie, si ndio? Hili jambo la michezo nalichukua kama lilivyo, hivyo nayafanya yafuatayo. Mmesema vifaa vya michezo hamna, si ndio? Na mimi nasema kwa sababu ni mwana Kiwira na nimesoma shule ya msingi Kiwira, lakini nafundisha shule ya msingi Mwankenja, lakini nina watoto shule ya msingi Mpandapanda. Kwa sasa nafanya yafuatayo. Nitatoa mipira mitatu. Mpira wa kwanza shule ya msingi Kiwira, mpira wa pili shule ya msingi Mpandapanda, mpira wa tatu shule ya msingi Mwankenja. Lakini tutatoa vifaa vya michezo, yaani kwa mpira wa miguu, lakini sitawaacha watoto wangu wa kike kwa sababu mimi mtoto wangu wa kwanza ni wa kike. Tutatoa pia mavazi ya michezo kwa netball shule zote tatu, yaani shule ya msingi Kiwira, Mpandapanda pamoja na Mwankenja. Hayo yote nitakabidhi siku ya Jumatano. Lakini bila kupoteza muda nitoe shukrani sana kwa shule hizi tatu kiongozwa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kiwira kwa kutupa kibali kuendesha ligi yetu mahali hapa katika uwanja huu wa shule ya msingi Kiwira. Nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwisho bila umuhimu, darasa la saba wamesema hata wakienda mbali hawawezi sahau shule yao. Na mimi pia nilienda mbali lakini sijasahau shule yangu ya shule ya msingi Kiwira. Shule ya msingi oye! Kiwira safi! Nitoe pongezi za pekee kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mmefanya jambo kubwa na la msingi na la kimaendeleo. Mmechangia hapa. Hayo ndo mambo ya msingi ambayo tunayataka yafanyike, sio mambo ambayo mlitaka kuyafanya juzi pale Mbeya. Hili ndo jambo kubwa na ndo jambo la msingi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Nawapenda sana wanafunzi, nawatakia kila la heri, mkafanye vyema kwenye mitihani yenu, na mimi niko na nyinyi, tutawaombea, tutawasapoti kwa kila eneo. Asanteni sana. Karibu mgeni rasmi umalizie. Asante.